69 Media Exclusive Update.
Heshima yangu nzuri na nafurahi kufika kwenu kwa wingi kwenye jambo jema kama hili ambalo leo wale ambao wamelifikiria au wamelibuni ni jambo kubwa lenye maana kubwa sana, kwa sababu toka tupate uhuru halijawahi kufanyika jambo kubwa lenye maana la kuwaombea wenzetu waliotangulia mbele ya haki kama hivi hili jambo linalofanyika hapa Leaders. Ujue zamani kila mtu alikuwa anafanya kivyake na watu wake, Bongo Movie wanamwenzi Kanumba mpaka tukawa tuna Kanumba Day ya miaka hata 10 mfululizo. Lakini watu wakaona mbona tuna ndugu zetu wengine ambao wana michezo kama hivi, tuna watu wa tasnia ya habari, michezo, music na mambo mengine makubwa wameyafanya. Kifupi mambo ambayo yamefanyika katika jamii ambayo imeleta maana au imeleta faraja kwa ambao walikuwa wanafuatilia. Ukiangalia mabango yaliyotuzunguka hapa uwanjani unaweza kadhani hawa wote wataperform leo kwenye tamasha hili. Kumbe hawa watu waliotuzunguka na mabango wanayowaona haya ni watu ambao hawapo katika ulimwengu huu, hawapo katika dunia hii. Mimi mmoja wapo wa watu ambao niliwaona kwenye bango mpaka nikashtuka ni Mandojo, kwa sababu kama miezi miwili iliyopita nilionana naye na tukapiga story. Mimi nilikuwa Dodoma pale nikakutana naye, akaniambia mimi maisha yangu yako hapa Dodoma. Lakini leo namkuta kwenye bango naangalia nasema ni Mandojo naye kaja kaa kwenye bango. Kwa hiyo si ajabu hata siku na mimi nikaa kwenye bango hapa, kwa sababu njia ya wote. Hii ni njia ya wote. Kwa hiyo tunalolifanya au waandaaji wa hii shughuli wanaolifanya ni jambo kubwa lenye maana ambalo litaleta maana kwa wanatasnia na wananchi wote wanaotuangalia au watakaona taarifa hizi kupitia mitandao au vyombo mbalimbali vya habari. Mungu atubariki sana, tushikamane hasa tasnia hizi kwa upendo tunaofanya. Basi na moja ya mambo mengine ikiwezekana tuandae kitu kingine kikubwa, alafu tuangalie katika hawa watu ambao wametutoka, familia walizoacha, watu gani wana mahitaji. Labda Ngwea aliacha mtoto, pengine mtoto wake anapata tabu na alikuwa akitegemea baba yake, angekuwa hai labda angemsomesha au angempa huduma yoyote ya kikawaida ambayo anaikosa. Basi tuangalie, tujitoe, tufanye harambee, tutengeneze kitu kikubwa chenye maana, tuchangishane hela, tusaidie wale wenye matatizo. Sio wote hao wana matatizo, wengine wameacha mambo mazuri nyumbani kwao, wengine wanapata misaada midogo midogo, kama Kanumba mama yake anapata misaada midogo midogo kwa sababu hata watu wanamchezesha katika series. Lakini kuna watu wamefariki hapa, tunao kina King Majuto, tuna kina Mzee Small, kina Mzee Kipara, na wengi kina Mashaka, kina nane. Je, tunajua waliowaacha? Wengine waliacha wazazi wao. Je, wazazi wao wana hali gani? Tukishajua hivyo vitu, tuna uwezo pia wa kuwa tunafanya hili jambo kwa ajili pia ya kusaidia vizazi ambavyo vimebaki baada ya wapendwa wao kuondoka. Kwa hiyo ni wazo ambalo tutalifikisha kwa walioandaa tamasha hili, kwa sababu mimi sihusiki na uandaaji wa hili tamasha. Tunasema tamasha la kuwaenzi wenzetu, faraja ya tasnia. Tutawaombea huko waliko, walale mahala pema, wapumzike kwa amani. Lakini pia lazima tuwe tuna kitu ambacho kitakuwa kina faida kwa familia ambazo zimeachwa.
69 Media Exclusive Update.